Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewaasa wanafunzi waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza kujikita katika masomo na kuacha kufanya shughuli zitakazotatiza masomo hayo. Mchengerwa amewaasa wanafunzi hao alipokuwa akitangaza jumla ya wanafunzi 974,332 waliochaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari katika shule za serikali.
Nchi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025. Vile vile nawashukuru viongozi wote wa ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, halmashauri, wakuu wa shule, walimu na wadau wa elimu nchini kwa kutoa ushirikiano katika kusimamia uendeshaji na utoaji wa elimu ya msingi na sekondari nchini. Aidha, napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025 nchini watumie vizuri fursa hii walioipata kusoma kwa bidii ili wafikie malengo waliojiwekea na matarajio ya wazazi wao.
Aidha, Mchengerwa ametoa wito kwa mamlaka za serikali za mitaa kuweka mazingira wezeshi ya utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa.
Kama mjuavyo, mnamo mwezi Januari mwaka 2024 tulianza utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea na utekelezaji wa mitaala hiyo. Hivyo mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zinahimizwa kuweka mazingira wezeshi ya utekelezaji wa mitaala hiyo kwa lengo la kuhakikisha kuna kuwa na ufanisi wa utekelezaji husika. Katika kuweza kutekeleza vema mitaala hiyo, ninatoa maelekezo yafuatayo. Moja, kila shule ya sekondari itumie vema kipindi cha orientation kwa wanafunzi kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuwasiliana katika lugha ya Kiingereza na kuchagua aina ya fulani au aina ya fani wanazopenda kusoma katika shule zenye mkondo wa amali zisizo za kihandishi. Mbili, wazazi walezi kufanya maandalizi ya kutosha kwa watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka wa masomo 2025 ili kuepuka watoto kuchelewa kuanza masomo kwa wakati.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media,